Subira yako inamaanisha nini? Hatua inayofuata baada ya maombi ya magereza. Mada hii inalenga kuwapa vijana utulivu na mwongozo baada ya kufungwa kwa maombi, bila kukuacha ukiwa na hofu au kudanganywa. Ndugu mtazamaji wa Jack Media TZ, baada ya kufungwa kwa maombi ya ajira za magereza, vijana wengi wanauliza, sasa nini kinafuata? Leo tunakuelezea hatua zinazofuata na mambo ya kuzingatia kabla majibu rasmi hayajatoka. Hatua ya kufunga maombi. Kwa mujibu wa Jeshi la Magereza, kwa sasa maombi yote yako kwenye hatua za kuchambuliwa. Hii inahusisha kupitia taarifa za waombaji, kuhakikisha vigezo vimezingatiwa na kuandaa orodha ya wale watakaopangiwa usaili. Umuhimu wa subira. Huu ni wakati wa subira. Hakuna orodha iliyotolewa hadi uchambuzi utakapokamilika. Kwa hiyo, usijaribu kutafuta njia za mkato au kuamini mtu anayeahidi kukusaidia. Tangazo la majina litakuwa rasmi na litatolewa hadharani. Mambo ya kuzingatia. Fuata taarifa kupitia tovuti rasmi ya Jeshi la Magereza na vyombo vya habari vinavyotambuliwa. Epuka kugharimikia taarifa zisizo rasmi au matangazo ya mitaani. Jiandae kisaikolojia na kiafya kwa ajili ya usaili, kwa sababu ukichaguliwa utaitwa rasmi. Weka nakala zako muhimu za vyeti na nyaraka tayari ili usipate usumbufu dakika za mwisho. Mwisho, ndugu mtazamaji, hatua inayofuata ni kusubiri kwa subira huku ukiendelea kuwa tayari. Kumbuka, ajira za serikali hutolewa kwa njia rasmi tu. Tutaendelea kukuletea taarifa zote hapa Jack Media TZ. Usisahau kusubscribe.